Kwamba mahakama haina, kumbe mahakama pamoja na kwamba tunaamini kwamba ndio yenye nguvu, lakini kumbe haina nguvu za kumpita DPP, kwa sababu kesi iliyopo mahakamani kwa sasa hivi jaji hana mamlaka ya kuifuta, lakini DPP anayo mamlaka ya kuifuta. Kwa hiyo nilikuwa tunataka nipate ufafanuzi kutoka kwake, kwa nini mahakama inatajwa kwamba mahakama ndiyo chombo chenye nguvu cha utoaji haki na cha kusimamia, lakini inakuwa imepitwa na inapinduliwa na inaweza kupinduliwa na DPP.
Okay, umesikika vizuri Kombo. Kaka Matojo, sijui kama umemsikia Kombo.
Ya, nimemsikia. Ah, unajua hapa kuna dhana mbili ambazo nafikiri hatupashi kuzichanganya.
Ndio.
Kwanza kuna mamlaka ambayo mahakama inayo yapo kwa mujibu wa sheria, ila mahakama haiyatumii. Au tuseme jaji husika hayatumii kwa sababu zake anazozijua mwenyewe. Hicho ni kitu kimoja. Kwa mfano labda hii naweza nikaliongelea kwa sababu lishafanywa maamuzi kama ile kesi ndogo ya kuhusu ile trial within a trial kuhusu kupokea au kutokupokea maelezo ya onyo ya Adamo, yale ambayo mahakama imeyafanyia uamuzi. Mahakama ilikuwa ina uwezo wa kuyakubali au ilikuwa ina uwezo wa kuyakubali au kuyakataa au hata yale mapingamizi yaliyowekwa na wakina Kibatala kwamba ile hati ya mashtaka ilikuwa na mapungufu. Mahakama ilikuwa ina uwezo wa kuyakubali na kuyakataa, na maana yake ilikuwa ina uwezo wa kufuta charge sheet na maana yake kesi ikaishia pale. Lakini yenyewe mahakama kwa busara, kwa hekima yake ikaona kesi iendelee. Sasa hiyo hekima ni sahihi au sio sahihi, hilo ni swala la mjadala. Kwa hiyo kuna dhana ya kwanza ni kwamba kuna mamlaka ambayo mahakama inayo ila haipendi kuyatumia, labda kwa sababu haina uhuru au labda kwa sababu jaji mwenyewe yuko compromised au ni corrupt kaongwa. Na hapa siongelei kesi hii, naongelea yani kwa ujumla. Kwa hiyo hilo ni swala moja kwamba kuna mamlaka kama mahakama inayo ila haiyatumii, na kwa maana ya mahakama inayo mamlaka ya kufuta kesi, tena inayo mamlaka makubwa, lakini pia na DPP naye ana mamlaka yake kwamba anaweza akaiondoa kesi kutumia kitu kinaitwa nolle prosequi. Sasa mimi naamini mahakama bado ina mamlaka makubwa, ila mimi naamini mahakama bado ina mamlaka makubwa kuliko DPP, ila sasa changamoto tulionayo, mahakama haitaki kutumia mamlaka yake iliyonayo, ndio ninachoweza kusema, kwa sababu hata mamlaka ambayo DPP amepewa mengi inaonekana yanakinzana na katiba ya nchi. Kwa hiyo mahakama bado ina mamlaka ya kuyatangaza yale mamlaka aliyopewa DPP ya kuondoa kesi kwamba inakinzana na katiba na ikabatilisha vifungu vya sheria, na mamlaka ya kuamua hatima ya kesi yakabaki mikononi mwa mahakama pekee, ikawa na exclusive power kuhusu shauri ambalo liko mahakamani. Lakini mahakama inapoletewa kesi kuonyesha na raia wema kuonyesha kwamba una mamlaka haya umepewa na katiba, hiyo umepokonywa na sheria za bunge na hiyo ni kinyume na katiba. Mahakama yenyewe, mahakama yetu hii imekuwa ikionyesha ikifanya maamuzi kuonyesha kwamba yenyewe haina mamlaka, inataka kumpa mamlaka DPP kwa mfano kama au ikuipa mamlaka serikali. Kwa mfano kama unakumbuka kesi, tulikuwa na kesi ya dhamana ya kikatiba ya kutaka kwamba kila kesi iwe na dhamana. Mahakama ilipelekewa kwamba kila kesi iwe na dhamana na ikapewa na vifungu vya katiba ambavyo viko wazi kabisa, havihitaji hata mtu aliyesoma darasa la saba kujua kwamba mamlaka ya mwisho ya kutoa dhamana yako mikononi mwa mahakama chini ya kwenye ibada kwenye katiba ndio imetoa, katiba ndio imetoa mamlaka ya mwisho kuhusu dhamana, imeweka mikononi mwa mahakama. Lakini watu wakaja wakatunga sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kwenye kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5 wakaorodhesha makosa mengi sana ambayo hayana dhamana, yakiwemo makosa ya money laundering, yakiwemo makosa ya treason na makosa ya armed robbery yakatungwa na bunge, lakini ambayo kimsingi inakinzana na katiba, na mahakama ikaletewa hiyo kesi kwamba inakinzana na katiba. Mahakama Kuu kimsingi, mahakama kuu ilikubali kwamba kweli hiki kifungu cha kuizuia mahakama isitoe dhamana kwa baadhi ya makosa kinakinzana na katiba, na ikatoa sababu zake nzuri tu. Kama mnakumbuka kwenye kesi ya Dickson Paulo Sanga dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali, mahakama kuu ikakubali kabisa kwamba ni kweli mahakama ndio ina mamlaka ya mwisho ya kutoa dhamana, lakini kesi ilipoenda mahakama ya rufaa ikatengua hayo maamuzi kwa sababu ambazo yani kwa kweli hazina msingi sana, ambazo kwa maoni yangu mimi siamini kama mahakama ilifanya hayo maamuzi ikiwa huru, siamini na naamini kama kesi hii ingehukumiwa leo, siamini kama mahakama ingefanya maamuzi iliyofanya kipindi hicho, au kama mahakama ingefanya hayo maamuzi ikiwa huru katika labda kwa wakati ujao, siamini kama ingefanya maamuzi hayo. Kwa hiyo mimi mwisho wa siku naamini mahakama ndio inayo mamlaka ya mwisho.
ya kuamua kuhusu kesi, na ibara ya 107 ya katiba imesema mahakama ndio ina kauli ya mwisho kuhusu swala lolote linalohusu utoaji wa haki, ndio katiba inavyosema. Lakini sasa mahakama yetu imekuwa ikipata fursa za kujipa hayo mamlaka, lakini hizo ikipata fursa hizo haizitumii vizuri kwa sababu ambazo majaji wanazijua wao wenyewe, ambao mimi siwezi kujua ni kwa nini. Lakini mwisho wa siku naamini mimi mahakama ndio ina maamuzi ya mwisho kuhusu kesi. Sasa swala ingawa of course, yako maeneo machache ambayo mahakama imenyimwa mamlaka na sheria, lakini hizo sheria moja kwa moja zinakinzana na katiba, na mahakama iwapo kesi imepelekwa mahakamani, mahakama inaweza kuzitengua hizo sheria, lakini bado inaziacha na kuzilea na inafanya hukumu. Mahakama imekuwa ikitoa hukumu ambazo zinaonyesha mahakama haina nguvu. Wao wenyewe kwa hiari yao wameamua kutoa hizo kwamba na hizo hukumu wanazotoa kweli ukiangalia wanazotoa zinakinzana na katiba, hata hizo hukumu zenyewe zinakinzana na katiba. Kwa hiyo mimi mwisho wa siku naamini kwamba mahakama ndio ina nguvu ya mwisho na ina nguvu kuliko hata DPP. Umeona, na hizo sheria ambazo zinampa mamlaka DPP kuzidi mahakama zinakinzana na katiba, lakini mahakama hizo katiba hizo sheria imekuwa yenyewe ikizibariki. Sasa ndio hivyo, hatuna la kufanya. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana watu wanaongelea kuhusu katiba mpya kwamba inabidi tuwe na katiba mpya ambapo majaji hawateuliwi na rais, wanaomba kazi wenyewe, labda ndio wanaweza kafanya maamuzi sahihi. Na tukishakuwa na katiba mpya ambayo inaonyesha itaweka mahakama huru, ndio unaweza ukatambua kwamba kweli mahakama ina nguvu. Na kama unataka kulijua hilo, nenda Kenya, utaona Kenya pale mahakama zinavyofanya maamuzi sahihi kabisa, zinavyofanya maamuzi ambayo na unaona jinsi mahakama zilivyo na nguvu kule Kenya. Na mfano ni wa juzi juzi tu, ambapo miaka 2 iliyopita tume ya utumishi wa mahakama ya Kenya baada ya watu kuwa imetangaza kazi na watu wameomba, na kuwafanyisha interview, ikapata majaji 40 na ikapendekeza rais awateue kama inavyotaka katiba ya Kenya, kwa sababu rais wa Kenya anapoteua majaji yeye hahusiki kwenye mchakato wote wa kuteua majaji. Majaji wanaomba kazi wenyewe, wanapambana wenyewe, wanafanyiwa interview wenyewe, yeye anawateua tu ceremonial, yani kama heshima tu, ana mamlaka, kazi yake tu ni kuteua. Mwisho wa mchakato wote wa kupata majaji hahusiki. Sasa akakataa kuwateua. Baadaye kwa miaka 2 hivi baadaye akaamua kuwateua, na alikataa kuwateua kwa kusingizia kwamba katiba haijamwekea muda maalum wa kuwateua. Baadaye akaamua kuwateua, akawateua 34, akawaacha majaji 6. Aliyoacha majaji 6 akawa anasema kwamba yeye ana taarifa za kiusalama kwamba hawana maadili. Tume ya utumishi wa mahakama ikamchallenge Rais Kenyatta ikasema na hiyo sasa Jaji Maraga aliyekuwa jaji mkuu wa Kenya kipindi hicho alikuwa jaji msimamo mkali sana yule. Kwa hiyo ndio jaji mkuu aliyesimamia ile kesi yote kwa matokeo ya uchaguzi wa Kenya. Akasema kama mna taarifa za kiusalama zinazoonyesha kwamba watu wao majaji hawana maadili, ilibidi mzilete kwenye tume ya utumishi wa mahakama izijue, kwa sababu hamwezi kumwadhibu mtu kwa tuhuma ambazo yeye hajapewa na hazijui na hajapata fursa ya kujitetea. Zileteni hizo tuhuma tuzisikilize, kama zina mantiki tutazifanyia maamuzi na tutasema wafai, na kama hazina mantiki tutatupilia mbali. Lakini rais, serikali haikuwahi kuzileta. Sasa baada ya kuwa amewakataa wao majaji 6, watu wakapeleka kesi mahakamani kutaka wao majaji 6 wapewe ujaji wao, kwa sababu walishateuliwa, walishapendekezwa tume ya mahakama, na katiba inasema tume ya utumishi wa mahakama ikishampendekeza jaji, rais anapaswa kumteua. Yani ana option, kwa sababu sheria ya Kenya, katiba ya Kenya imetumia neno shari kwamba ni lazima awateue. Basi wakaenda mahakamani, mahakama imetoa hukumu juzi juzi hapa ikasema au majaji kwa sababu pamoja kwamba katiba inasema majaji watateuliwa, rais ndiye atakayewateua baada ya kuwa wamependekezwa na tume ya utumishi wa mahakama, lakini rais ambaye ana mamlaka ya kuwateua amekataa kuwateua na katiba inamtaka wateue kwa lazima. Kwa hiyo mahakama ikafanya uamuzi kwamba ikamwamuru rais awateue au awateue ndani ya siku 14 au majaji, na asipowateua ndani ya siku 14 au majaji watachukuliwa kisheria kwamba wameteuliwa. Rais amewateua hajawateua, mahakama imefanya hayo maamuzi na ikamtaka jaji mkuu awaapishe baada ya siku hizo 14 kuwa zimepita kama rais hajawateua. Kwa hiyo unaweza